Karibu sana katika mpambano wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, dimba la kimataifa la Azam Complex. Wenyeji Azam FC wakipambana wana Super Ngurukumbi Kagera Sugar kutoka kule Misenyi Kagera. Kamishna Charles Mchau kutoka Kilimanjaro ameshatoa timu zote mbili, wachezaji wa Kagera Sugar na Azam FC ambao ndio wenyeji wanaingia dimbani hivi sasa kusaka alama tatu, na kama mnavyofahamu Mtibwa Sugar hivi sasa ndo vinara wa msimamo wa VPL. Kwa hiyo Azam wanatumia dimba lao hili la kimataifa katika michuano mbalimbali ya kimataifa, na sasa ligi kuu mechi zote huenda zikachezwa hapa 15 za nyumbani. Huu ni mpambano wa ligi kuu, karibu sana uwanja wa Azam Complex Chamazi. Azam Football Club wakicheza na Kagera Sugar katika mpambano huu unaotaraji kuwa na ushindani wa Vodacom Premier League. Nani ataweza kupata matokeo mazuri kwa maana ya pointi tatu ama watagawana? Vyovyote itakavyokuwa tutaweza kushuhudia hapa katika dakika zote 90. Mbaraka Yusuf, Yahya Muhammad kavutwa jezi, refa la kuambia ni foul, itatoka kadi ya njano. Yes. Juma Saidi Nyoso kadi ya njano.
Kwa Nyoso alichokifanya, kwa sababu kabisa unaona Yahaya Mohamed alishamzidi Juma Nyoso, ametangulia na alikuwa ni faulu ambayo haina ujanja, kwa sababu kwa mlinzi kama Juma Nyoso, mbio zake, kasi yake ambayo sio kubwa sana, alikuwa anaweza kupitwa na kufunga goli ambalo lingekuwa linawapa Azam uongozi wa mechi.
Salum Abubakar. Salum tena. Pasi nzuri sana ile. Yahya Zaid! Bado ngezwa ndani kule, anapoteza nafasi ile.
Tayari zaidi alikuwa amewatambuka wachezaji wawili, akaamua kupiga shuti ambalo lilienda kumgusa Juma Kaseja, na kama Yahya Mohamed angeweza kuukevu zaidi mpira, bila shaka angeweza kupata goli ambalo lilikuwa na faida kwao.
Alimchambua maridadi sana goalkeeper Juma Kaseja, lakini hakuweza kulenga lango. Yahya Mohamed naye akashindwa kutumia nafasi ile.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.